Msichana driver ashamfikia but hali yake ni mbaya. Mambo ya kuokotokota tu mataksi kwa barabara, mambo ya kuokotokota tu mataksi kwa barabara. Amempeleka mahali, amemdungadunga visu. Bahati mzuri ama bahati mbaya, wa Kenya tunakuanga watu wa nguvu. Akashika kisu pia akageuza, kugeuza ndio huyo taksi akanini akatoka mbio na gari yake. But ako sawa, amechukuliwa, si hata ako sawa kinini kiafya, juu amedungwa dungwa mikono, shingo, ana bleed, but for now amechukuliwa na driver mwingine. Msichana driver ashamfikia but hali yake ni mbaya. Mambo ya kuokotokota tu mataksi kwa barabara, mambo ya kuokotokota tu mataksi kwa barabara. Amempeleka mahali, amemdungadunga visu. Bahati mzuri ama bahati mbaya, wa Kenya tunakuanga watu wa nguvu. Akashika kisu pia akageuza, kugeuza ndio huyo taksi akanini akatoka mbio na gari yake. But ako sawa, amechukuliwa, si hata ako sawa kinini kiafya, juu amedungwa dungwa mikono, shingo, ana bleed, but for now amechukuliwa na driver mwingine.
We.
I need help, guys. I just need help. My life is at a very risk.
We.
Nikuja Saudi Arabia na agency ya Ebeneza Nisi na Motion Khalif. So, nimebakisha only 8 months nirudi nyumbani. But my body organs are being sold by my boss. My life is at risk. Walitaka kuniweka kwa taxi, waseme nirudi home kitambo. Then wa record video, watume Kenya waseme nikuja home kitambo, then wa reverse it back. Nikareport the matter. Wakataka kusema walinirusha nje, nikashikwa na polisi bila abaya. Nikareport still the matter. Now, madam anatuma bwanake akuje kwa room, aseme alinipata na bwana yake bila abaya. Aseme alinipata na bwana yake kwa room, a record video, a forward. Now, still bado wanataka kusema ati nilirukwa na kichwa, nikatoroka nje. Sijui, hizi zote zina happen just because of my body organs. My life is at risk. Tafadhali, nahitaji msaada. Before anything bad happens to me, I'm recording this video before anything bad happens to me. Msave life yangu.
Hey guys, hiyo video nilirecord, I'm not joking, na si joke kabisa. My life is in danger, na naongea kenye kiko. Siko hapa for TikTok viewers, na mi si fan wa TikTok, na sijaambia mtu anifollow on TikTok. Niko hapa hivi kusave my life. I need help, my life is in danger. Please, I need help.
Ni Matilda kama kawaida. Guys, nataka kuwapatia onyo. Munaona ile story ya yule jamaa mwenye alikuwa na abaya wakati ule? Sahi hawakuji tena na abaya. Walijua kwamba siku hizi mumejua wakigonga milango hamufungui. Mnanielewa? Wamegeuza system. Saa hii wamekuwa wao ni mataxi driver. Guys, kuweni makini. My ladies, my people, sisters and brothers, kuweni makini. Huyu mwanadada hiyo kisu vile ilivyomwingia hapa, huyu dada zake zilikuwa mbele. Wallahi zake zilikuwa mbele, kwa sababu hiyo kisu imerushwa, instead ikuje hapa, ikakuja hapa. Kwa hivyo hii place yote hii iko wazi, hii place yote hapa. Yeah. Kuweni makini my sisters, kuweni makini. Tabia ya kwamba bosi wako anakwambia tu fisawage tahat intinzi antiruhi masawak ntiruhi mataksi. Kuweni makini, Kuweni makini ndugu zanguni. Mnamsikia hata udada naye anasema nini? Maisha yangu yako hatarini. Wanataka kuniingisha kwa taxi. Guys, taxi saizi zimekuwa ni mbaya. Hawale wale wenye walikuwa wanakuja na abaya wakinock milango, wao sasa ndio wamejifanya ni mataxi driver. Ukiingia tu kwa gari, badala kupeleke pale mahali kwenye kunahitajika, anakupeleka kule kwenye yeye anahitaji, na anaenda anakufanyia uhuni. Kwa sababu tusiseme tu kwamba eti ni Mkenya, sisi wa Kenya tuko na nguvu. Ni Mungu hapo katikati ameingilia kati guys. Kwa sababu hata kama ukuwe na nguvu kiasi gani, kama Mungu hangekuwa upande wake huyu dada, angelikuwa hii shingo yote imeenda. Hii shingo yote ingelikuwa imeenda. Kwa sababu kile kisu kimepita vibaya guys. Halafu mnaona huu mkono wake huu umekatwa hapa katikati hapa. Hapa katikati kote kumekatwa. Hapa katikati. Yaani ile kisu, Jesus. Sikia kichwa, nasikia kama kichwa kiko moto hata. We? Sasa ndipo tutakimbilia wapi? Si afadhali basi hiyo yenye walikuwa wanagonga milango, utaangalia ujue ni nani. Sasa hii wamekuwa wao ndo mataxi driver. My people, ni kukuwa makini tu na kumwomba Mungu. Hakuna kingine cha zaidi. Juu tutafanya nini? Huku wengi wanatumianga taxi. Si makemboi tu, hata hao walioko ndani wengi wanatumia taxi. Mimi mwenyewe mara nyingi nikitaka kwenda hospitalini kuna taxi yenye huletwa. Sasa nataka niwaulize, kwa kisu kile vile alivyofanya hiki, hata sidhani kama ni hizi visu za kawaida hii, ama ni zile visu za kukatia nyama, zile visu za kukatia nyama, kwa sababu vile venye kile kisu kimekata ni kama ni mijisu hii ya kukatia nini, ya kukatia karu, ya kukatia hizi mbuzi hizi. Maana ye amekata na akachimba hivi. Nakwambia ukiangalia hiyo video hauwezi kula nyama kwa wakati huo. Ukiangalia msichana vile venye amefanya, hauwezi kula nyama abedania, hauwezi. Hauwezi hata ufanye nini, nyama nayo hauwezi ukakula. Kasichana kenyewe mweupe, mweusi mzuri, black beauty. Lakini ukimwangalia kile chenye amefanyiwa, guys, kuweni makini. Kuweni makini. Tokea tangule jamaa ashikwe, yule wa kugonga milango, wenzake sasa hawaji tena kwa hiyo kugonga milango. Wenzake sasa wamekuwa masawage. Nikimaanisha masawage inamaanisha ni madriver. Wamejigeuza sasa pia, unaona wameenda kuchukua magari. Wewe unasema ni taxi unasimamisha. Kumbe unasimamishwa wewe. Uhai wako waenda kutolewa ndo ule. Watu guys wanatafuta damu na ni ukweli. Kwa sababu yule dada vile inavyosemekana, hata hakulala naye. Yule jamaa hakulala naye. Yaani yeye amemchukua tu na kuanza kumkata. Hata amemchukua tu na kuanza kumkata. Tena kwenye anakimbilia ni kwenye shingo. Haya, hizo si damu zinatakikana jamani. Hizo sio damu zinatakikana. Nataka tu watu waambiane ukweli. Hizo si damu zinatakikana. Hizo si damu zinatakikana. Nyinyi kuweni makini. Ndugu zanguni, kuweni makini. Huyo dada amekatwa kisu. Yaani I wish hiyo video naweza nikaiweka hapa. I wish naweza nikaiweka hapa. Naweza nikaiweka. Naweza nikaiweka. I wish naweza nikaiweka hapa. But shida ukiweka hapa nao kitu ya damu wanaitoa immediately. Wanasemanga ni violence. Ukiweka tu kitu yote ya damu hawezi wakakubali. Hata kwa madawa YouTube hawakubali, wanaitoa immediately na wanaweza kupatia hata strike. Na nielewa vizuri. Lakini huyu dada amefanywa vibaya. Tumuombee tu mahali alipo, tushikane mikono tumuombee.
Mwenyezi Mungu ampiganie na ampatie tu afueni haraka, lakini hata akitoka hapo ni wa kwenda Kenya huyo, kwa sababu we hii venye amefanywa hata anaweza akaparalyze. Tumuombe.